Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia kwamba bwana, siku ya jana kulikuwa na Zari All White Party ambayo ilikuwa inafanyika huko Uganda, moja kati ya party fulani hivi kubwa amazing sana, party fulani hivi makini, na Tanasha Donna Oketch alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kupewa mwaliko. Tanasha aliweza kufika pale kwenye hiyo Zari All White Party ambayo ilifanyika huko Uganda. Kuna kama tunavyoona kuna picha hapo ya pamoja ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Zari the Boss Lady. Yani hapa ni mgeni na mwenyeji wake. Zari Boss Lady ndo mwenyeji wa Tanasha Donna Oketch, Tanasha ni mgeni huko Uganda kwenye Nonive ukumbi ambapo ilifanyikia hiyo party ya Zari All White Party, au sio? Na hapa bwana, of course walikuwa wamependeza kama ambavyo tunaweza kuona hapo, Tanasha Donna Oketch akiwa kwenye white, Zari Boss Lady akiwa kwenye white, kama ambavyo inavyojieleza ni Zari's All White Party. Unaona bwana. So katika kimuonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Hebu niambie kwenye comment section hapo kwa muonekano huo nani ambaye alipendeza, alifunika sana siku ya jana kati ya Zari Boss Lady pamoja na Tanasha Donna Oketch? Hebu niambie kwenye comment section hapo na mimi nitapita nayo. Niambie kwamba nani ambaye aliwaka zaidi ya mwenzake kati ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Zari the Boss Lady. Hapa kiukweli baada ya hizi picha kuwa zimepostiwa, naona hapa comment za watu nyingi kweli kweli, mashabiki wa Zari Boss Lady, mashabiki wa Tanasha Donna Oketch wameungana bwana. Sasa hivi wanasema wao sio maadui tena, kwa sababu Tanasha Donna Oketch na Zari Boss Lady ni marafiki, kwa hiyo wao sio maadui tena. Huyu akaja akasema kwamba mamae Diamond Platnumz baby mamas leo team wadangaji na yule mjusi wa USA wa Tahara. Unaona bwana, so huyu hapa anasema kwamba ni Tanasha Donna Oketch pamoja na Zari Boss Lady, ma baby mamas wa Diamond Platnumz. By the way ni hawa wawili tu, au sio? Ya, kwa sababu Hamisa Mobetto tayari ameshatolewa kwenye listi. Kwa maana yake ni hawa tu wawili, Tanasha Donna Oketch pamoja na Zari Boss Lady, yani Mama Nasibu Junior na Mama Tifa na Nilani. Lakini Dylan ndio hivyo, kutokana au kwa mujibu wa familia na kwa mujibu wa mume wa baba wa mtoto Diamond Platnumz anasema Dylan sio mtoto wake. Kwa hiyo maana yake ni hao tu wawili. Ndio maana huyu akaja akasema hawa ndio mababy mamas wa Diamond Platnumz. Anasema kwamba yule mdangaji yani wanamuita sasa ni Hamisa Mobetto, anasema ni mdangaji do. Anasema na yule mjusi wa USA, yani maana yake Hamisa Mobetto pamoja na Mange Kimambi, anasema kwamba leo watahara. Pia akaja akasema ukisikia Zari kwamba utasikia Zari anafosi, akaweka emoji ya kucheka kwamba bwana wale watu utaanza tu kuwasikia kuwa oh, hamna kila kitu hapo, Zari anafosi tu. Huyu akaja akasema kwamba but when ni kwenye matukio yao wanakuwa hawafosi, kwa sababu pia Tanasha Donna Oketch alishaonekana mara nyingi tu na Hamisa Mobetto. Akaja akasema kwamba ila hapa Tanasha akapendeza zaidi. So huyu hapa wa kwanza kabisa ni Team Zari the Boss Lady. Jamani huyu ni Team Zari the Boss Lady. Lakini amejitokeza na kusema kuwa kila Tanasha Donna Oketch amependeza hapo, pendeza kweli kweli kuliko Zari the Boss Lady. Sasa sijui ni kweli, sijui sio kweli. Binafsi mimi matokeo yangu nabaki nayo moyoni, lakini wewe hebu niambie hapo kwenye comment section, kwa sababu mimi nikisema amependeza Tanasha, Team Zari watachukia. Nikisema amependeza Zari, Team Tanasha watachukia. Mimi nasema wamependeza wote au hawajapendeza wote. Unaona bwana. Yakaja akasema kila mmoja na mavazi yake kwa umri wake. Yes, na kuwa umri wa Zari kwamba na kuwa umri wa Zari, yes, wote wamependeza. Sijui maana gani huyo. Kwamba kila mmoja na mavazi yake kwa umri wake. Yes, na kuwa umri wa Zari, yes, wote wamependeza. Okay, by the way hapa namaanisha labda kwamba kila mmoja ni kutokana na umri pamoja na mavazi yake. Kila mmoja amependeza kwa nafasi yake. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Zari ni mjanja sana, yani anaingiza pesa kupitia hawa wake wenzie.
Of course hiki kitu hata mimi nishawahi kukisema kwamba bwana Zari eti ni mjadala, eti amependeza. Nilikuwa bado kwenye point ya kupendeza. Zari ni mtu ambaye kidogo ana akili kubwa, anajaribu kuwatumia, yani anajaribu kutumia huu patano wake pamoja na wazazi wenzake, na tuseme na wake wenzie, ili kuingiza kipato. Lakini pia hata wao pia ni ruksa pale ambapo wanakuwa na matukio yao, ni ruksa kumwalika Zari Boss Lady anapokuwa na nafasi, basi anahudhuria. Lakini kama hata kuwa na nafasi basi hawezi kuhudhuria. Ni kama tu ambavyo wao wamepata nafasi wamehudhuria, kama wasingekuwa na nafasi wasingehudhuria. Kwa hiyo ya vitu kama hivyo. So huyu hapa anasema kwamba Zari ni mjanja sana, anatumia nafasi hii ya yeye pamoja na wake wenzie ili kuweza kuingiza kipato, na sio mbaya. Mimi akaja akasema pia kwamba tuache, bado tumelala jamani. Au akaja akasema the only Diamond Platnumz baby mamas, akaweka emoji ya moto kwamba bwana hawa ndio mababy mama halali wa kwake Diamond Platnumz, bila kupepesa macho wala kuchengesha chengesha vitu. Akaja akasema pia kwamba wow, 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 I love it, I love it, I love it. So mashabiki hao wanasema wamependa kweli kweli jinsi ambavyo Zari Boss Lady pamoja na Tanasha Donna Oketch wanafanya. By the way, ni kitu kizuri ili kutengeneza mazingira ya urafiki hata kwa watoto wao wanapokuwa wanakuta wazazi wao wanapatana kama hivi, basi inakuwa ni kitu kizuri sana. Lakini kama wao wanakuwa hawaelewani, inakuwa ni sio kitu kizuri, au sio? Bwana, hebu niambie kwenye comment section hapo, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.